Diamond Platnumz, nikupe maiki uongee lolote, yaani ongea chochote tu tajiri, ongea chochote. Kwa mimi ninayeitwa chawa wako, Kiroboto, Kunguni, majina yote yanajulikana kwa
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu Aristote nikasema piga huwa lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management nikamwambia, yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli zinaenda pale nikahudhuria, alafu tutarudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu Aristote, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa Aristote. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana. Na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo. Na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze cha kidogo nilichokuandalia. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, ukiangalia wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yaani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa matili, haielezeki kwa matili, lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya chochote kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Nitafanya vitu viwili vitatu, na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya kiukweli, kwa sababu kama unavyojua kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaingia kushoto kulia, kushoto kulia, tunashinda. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakao kuwa free, fika kutana na Fukwe, atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakugia kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana, kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata kikanosa hata afanye nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua sote kifedha uko vizuri, sina mashaka na wewe. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia Kiwanja tupo, lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tunyanyue mpaka kwenye godoro. Onekana nasema kwenye gagulo. Tunyanyue sana. Tutafanya vitu nitakuwa nafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Rands. Kitaratibu za nchi hazipo ni chini. So rands hizo
Hiyo ni pesa South Africa. Rand hiyo.
hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kwa sababu ya haraka haraka rands 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rands 70,000 dola 5,000 na milioni 11 na kitu. Tutaanzia pale milioni 11. Nisaidie peni kidogo. Nipe. MC utapata peni?
Peni.
Lete peni, lete peni. Yoyote mwenye kalamu. Yoyote mwenye kalamu. Kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa, anasubiriwa nje na majambazi. Yoyote mwenye kalamu ya dola. Sawa. Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kala vivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari. Aristote. Chawa! Chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu.
Hiyo ya kwake.
Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho ukiamka tu usha prove milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 au 27. So hapo sasa, hiyo kama mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, utaamua kwenda kuongezea ukabadilisha gari, basi sisi tupo hapo. Ni community yangu si 70,000 na
Ni zamu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27, sawa? 27.
USD
300 dola hii sawa sawa na kama milioni 3.
dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo imekuwa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile ukienda kwa thamani wa pale si chini ya 50 labda mimi. So labda niseme zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema na kikubwa.
Bosi wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake, mama humpi hata gari lolote hata Harrier.
Mimi baba mimi sina Aristote, wewe ndugu yangu sana, na nimekwambia mwanzo heshima yangu kwako hailinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Kwa sababu keshi jumla sasa ni 30, kiwanja kile kipo karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say mtoto milioni 80, asante nashukuru sana.
Bosi, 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 usiondoke, usiondoke.
Juma, umenilingishia hali sana. Baba Levo umenilingishia sana.
Bosi, mimi natoa kauli. Bosi.
Kila nikipost unasikia oh, unajipendekeza. Sawa.
Aristote, tulia basi. Bosi, natangaza rasmi nimepata mwenzangu nakaribia kuoa.
Aristote, nadhani umeona balaa la Diamond Platnumz. Na kwa kukuonesha kama Diamond atembei na watu wanyonge, Lakini wa kwangu huwezi kumaliza huo. Ni bango. Shika MC.
DJ, weka weka, wataweza kweli? DJ, wataweza kweli? Ah, wapi? Ya mkojo nikienda kukojoa makojo hayatoki. Bosi Simba, Bosi Diamond, my superstar Diamond. Nimeishiwa maneno. Sina, sijui niseme nini. Nimeishiwa maneno. Yaani Mungu azidi kukubariki hapo ulipotoa hichi, uzidi kuwa tajiri na tajiri, yaani uzidi kuwa star. Hapo usife, ishi milele. Garabi.
Yeah.
Mimi naweka maiki chini kwa sababu nikiendelea kuongea natoa machozi hapa mbele za watu.
Asante basi, baada makofi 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 jamani.
Waalikwa, naomba mumpigie Diamond mikofi kwa niaba yangu jamani, waalikwa wote.
Okay. Basi baada ya kumalizana na Diamond Platnumz, nilipewa taarifa ya uwepo wa Irene Uwoya. Sijui kama amekwisha fika, lakini niambiwa kwa dakika kadhaa ambazo mpaka sasa zimekwisha timia, atakuwa amekwisha fika. Sasa sidhani kama amekwisha fika. Jini kama jini. Irene Uwoya bado hajaingia, bado hajaingia. Asante. Naam, bado. Okay. Basi nilikuwa naomba kwa wakati huu niwalete marafiki zake, ndugu zake, jamaa zake na Aristote. Utaratibu unajulikana, kitunga kipo hapa, lakini kabla sijawaleta nilikuwa naomba mtambue wale ambao wamehudumia siku hii ya leo kwa ajili ya Aristote. Ndugu zetu wa Simply Special Decor ndio ambao wameweza kufanya mandhari haya yamekuwa mazuri kabisa, lakini Dorca Catering ndio ambao wametupikia chakula pale na mmeenjoy. Mrs. Aristotle Cake ndio ambao wametengenezea keki yetu pale kwa uzuri, lakini sijamsahau Suti Bega ambaye amemvalisha bwana harusi. Bi harusi amevalishwa na nani? Kumbusha. Yes, Kenneth the Brand. Kenneth the Brand ndiye ambaye amevalisha bi harusi. Professor J amevalishwa na Kitupe, na timu nzima ya Too Much Money pia wamevalishwa na Kitupe. DJ John pale yupo makini kabisa. Sijasahau ndugu zangu